Mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, yangu matumaini u mzima wa afya. Ni muda mrefu sasa hatujakutana katika exclusive mbalimbali ambazo zinahusiana na burudani ya kaswida hapa nyumbani Tanzania, lakini pia kuiangazia mwenendo wake kwa ujumla. Kwa siku ya leo nimekuja na kitu special sana, lakini pia kinaweza kukushangaza katika hili ambalo nataka ni kukujuza kupitia Thamarat TV. Naamini ya kwamba unamfahamu mtu mmoja ambaye anaitwa Hafidh Ngozi, mtu ambaye alipata umaarufu mkubwa sana kupitia kaswida yake ya Maalbino. Lakini pia kuna mtu bwana mmoja anaitwa Abdulhamid Fanani kutoka Morogoro ambaye pia analitamba sana na kaswida yake ya Gubu la Mawifi. Lakini watu hawa kwa hivi sasa wamekuwa katika mgogoro mkubwa sana na ugomvi mkubwa sana kuhusiana tu na masuala ya kimaslahi ya uimbaji wa kaswida. Mnamo mwaka 2017 kupitia studio ya Sky Record kwake Oresi, hawa watu waliweza kufanya kazi pamoja ambayo inakwenda kwa jina la Walia Nini Mwanangu, ambayo ilifanya vizuri sana na takribani iliweza kuangaliwa na watu zaidi ya milioni 6 kupitia mtandao wa YouTube. Lakini hivi sasa kumekuwa kuna mgogoro mkubwa kati ya Abdulhamid Fanani na Hafidh Ngozi. Hawana maelewano kabisa kuhusiana na kaswida hii, kwa sababu Hafidh Ngozi ameweza kuchukua kaswida hii na kwenda kuiuza kwa mtu mwingine, lakini Abdulhamid Fanani akidai ya kwamba kaswida hii ni ya kwake, ni mali yake, yeye alimuita tu Hafidh Ngozi kwenda Morogoro kwa ajili ya kurekodi kazi hiyo ya Walia Nini Mwanangu. Baada ya Thamarat TV kuweza kuzipata za chini chini hizi ambazo zinaendelea, ugomvi kati wa watu hawa wawili, tukaamua sasa kulileta kwenu, lakini pia kutafuta ukweli, nani ni mmiliki halali wa kazi ya Walia Nini Mwanangu. Lakini je, kama ni kweli Abdulhamid ndio mwenye hii kazi, kwa nini Hafidh Ngozi ameamua kuiuza kazi ya mtu mwingine? Kuna nini hapa ambacho kinaendelea? Lakini kwa hivi sasa naomba tuanze na yule mlalamikaji ambaye anadai ameibiwa kazi yake, Bwana Abdulhamid Fanani, kwa sababu kwa hivi sasa yuko Morogoro, nami nitakwenda kumpigia moja kwa moja. Tuanze kwanza kumsikiliza kuhusiana na hilo, alafu tukipata wasaha wa kufika Morogoro moja kwa moja tutaweza basi kukuletea kile ambacho kiliendelea, lakini kufika hata katika studio ya Sky Record kujua ni kweli yeye ndio mmiliki, lakini pia tutaweza kumsikiliza Hafidh Ngozi ni kwa nini ameuza kazi ya mtu mwingine. Mimi naitwa Omar Salum, tuendelee kuwa pamoja katika exclusive interview hizi ambazo tutakuwa tunafanya na miongoni mwa majemedari hawa wawili ambao hivi sasa hawaelewani kabisa. Na tayari kwenye line hapa niko na Abdulhamid Fanani. Salamu alaykum. Alhamdulillah, habari za Morogoro ndugu yangu?
Morogoro kuwa amani, tunamshukuru Mungu, tupo tupo, alhamdulillah.
Naam. Bwana, kuna taarifa ambazo nimezisikia za chini chini kuhusiana na ugomvi wako baina wewe na Hafidh Ngozi kuhusiana na kaswida ya Walia Nini Mwanangu.
Ndio,
Kuna ukweli gani katika hili?
ndio. Mi nizungumze kwamba kwa upande wangu binafsi niseme sina ugomvi katika hilo, labda awe yeye ndio awe na ugomvi katika hilo, lakini mimi sina ugomvi katika hilo, lakini ingawa pia kuna jambo
Yeye ndo ana ugomvi na wewe.
ambalo limetokea ambalo hilo jambo mimi binafsi naona kama limeniachia maswali mengi na nimeshindwa pia kuelewa kwa nini na lengo lake lilikuwa ni lipi zaidi mpaka yeye kufanya hivyo, hususan katika kasida yangu hiyo ya Walia Nini Mwanangu.
Okay, ni nini ambacho kilijitokeza katika kaswida hiyo?
Kwanza naamini kabisa unatambua wazi kwamba kasida Walia Nini Mwanangu ni ya kwangu na ipo kwenye albamu yangu ya pili.
Okay.
Albamu ya pili imeenda kwa jina la Walia Nini Mwanangu, nilimshirikisha yeye Hafiz. Nadhani kasida ambayo pia utunzi wake na kuweza kurekodi ilikuwa ni mwaka 2017 bila shaka, ambapo yeye nilimwita na nikasema basi kwa naomba pia nifanye collab na wewe kwa sababu una kasida ambayo nataka nitoe. Sasa ile kasida hiyo mimi nimependezwa zaidi kwa sababu nilivyoitengeneza nilikuwa nataka wewe utachukua nafasi kama ya baba, Halafu mimi nitasimama kama mjomba.
Okay.
Halafu kuna mwanafunzi wangu wa kike wa Khadija Botea ambaye yeye nikataka yeye aimbe kama mtoto. Unaona?
Okay.
Kwa sababu ya yeye jinsi alivyo bwana Hafidh na mimi, yeye anamudu pia kusimama kama baba.
Okay.
Akasema basi hakuna neno, inshallah tuombe Mungu. Wewe unataka lini sasa? Nikasema, akaniuliza utakuja huko? Nikasema hapana, mimi nitafanyia huku huku sababu studio iko huku huku, studio inaitwa Sky Record, umeona? Nifanyia huku huku. Kwa hiyo naomba wewe utoke huko uje Morogoro, kisha baada ya hapo tupeane mistari ili tuweze kuingia. Kisha basi hakuna neno. Basi akawa ametoka huko Dar es Salaam akaja Morogoro, na ikawa pia bismillah yeye kuingia Morogoro kwa ajili yangu. Kisha baada ya hapo tukaingia madrasa. Tulipoingia madrasa pale tulikuwa tumepitisha ile kasida ili hata yule binti pia naye pia ifahamu zaidi na zaidi. Baada ya hapo siku hiyo tumeingia madrasa pale na walikuwa wanafunzi wangu, tumepitisha ile kasida. Baada ya hapo imekamilika, tukaenda studio sasa kwa ajili ya kurekodi, sababu yeye aliniambia bwana, mimi niko resi hapa, nikimaliza ili niwahi kurudi. Sasa basi hakuna neno. Kwa hiyo tulikuwa tumeenda studio kule tumerekodi, tulivyorekodi. Baada ya hapo yeye akaanza safari ya kurudi Dar es Salaam.
Okay.
Kwa mimi nikabaki nikaisubiria ile kazi pia ikawa imetoka, nikamwambia imetoka, akaniambia nitumie nisikilize, kwa sababu subiria kwanza ikamilika nitatumia. Basi ilikamilika nikamtumia akasikiliza, so okay sawa, basi iko vizuri.
Okay. Abdulhamidi, labda hapa tuende kwenye point ya msingi moja kwa moja. Hilo jambo mlilifanya na kazi ilienda kama ambavyo tuliona.
Ndio.
Hili la yeye kwenda kuiuza, wewe umelijua lini?
Ndio. Ili la yeye kwenda kuiuza ni ile nadhani ilikuwa mwezi uliopita ndio nimelijua hilo. Baada ya kulijua likanistusha kidogo, nikataka kumpigia, lakini sasa alikuwa katika nyakati ambazo yeye amefiwa na mama yetu ambaye mama yake.
Okay.
Kwa hiyo sasa nikaona hapana, katika nyakati hii yuko katika huzuni, siwezi kumpigia ili nimuulize, sababu nilitaka mimi ili nimpigie ili niweze kujua kwamba je, kwa nini kafanya hivyo, umeona? Na huyu ambaye aliyonunua hii kazi, na maana haioni pia katika ile video yake, ama kama ni kwenye video haoni kama imeandikwa Abdul Hamid Shilingi Hafidhi Ngozi, kwamba hii ya kwangu, kwa nini yeye aichukue jukumu la kuweza kununua? Kwa sababu ni kazi ambayo pia mimi natimiliki nayo, kwa nini akafanya hivyo? Kwa hiyo nikataka nimuulize, lakini kwa ilikuwa ni nyakati zile ambazo yuko katika majonzi, kwa sababu mimi lengo langu nimuulize nipate undani, kwa sababu Hafidh ni mtu ambaye pia mimi naheshimiana naye.
Aliyekufahamisha au aliyekupa taarifa ya kwamba hii kazi imeuzwa kwa mtu fulani, ulijuaje? Wewe uko Dar es Salaam na Hafidh Ngozi, wewe uko Morogoro, Hafidh Ngozi yuko Dar es Salaam, na biashara ilifanyika wapi na lini, na wewe ulipataje taarifa kwamba sasa hii kazi imeuzwa kwa mtu fulani?
Mimi alinipigia simu mmoja katika wale watu ambao pia walikuwa pamoja na yule mtu ambaye alinunua ile kazi. Kwa sababu ile kazi ukiangalia ile kazi kuna namba ya simu ya kwangu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa yeye aliangalia kwa ile namba ya simu akajua ni yule ya kupiga kwangu mimi, ndio akaniuliza bwana, hii kazi ni ya nani? Mbona namba hii iko hapa? Nikasema hii kazi ya kwangu mimi. Kwa akaniambia lakini mbona kuna kadha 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 kadha. Sasa sielewele, kajua maskhara tu, lakini kwa tena fuatilia ikaonekana kama kweli. Sasa mimi nimwambia yule mtu kwambia sasa yeye ananunuaje aliyekuwa anajua yaani anakata anajua hii kazi sio ya kwake. Akasema yeye alivyoona kwenye video yupo na huyu bwana zaidi, ndio vile anajua kwamba ndio yeye.
Kwa hiyo maana yake yule mtu ameinunua kama ya kwake hivi sasa.
Nikasema hapana, kama ya kwake hivi sasa.
Na utaratibu wa kuuza kazi zenu huo ukoje? Yaani mpaka mtu anafikia kununua kazi, mimi hivi sasa nataka niuze kazi ya mtu fulani ili niweze kumuuzia, utaratibu huo ukoje? Kwamba kwa sababu tu mtu ameonekana basi yuko kwenye kaswida ya mtu fulani akiniuzia ndo tayari na kwa kwangu, au utaratibu wa mauziano kwa kazi zenu nyinyi za sanaa huo ukoje?
Sisi kazi zetu za sanaa hakuna utaratibu maalum. Kipindi cha nyuma naamini kabisa utaratibu ulikuwa kulikuwa una sehemu labda mtu unaenda, ukishaenda kisha baada ya hapo ananunua labda kama ni Muhindi ama nani ananunua pia albamu nzima. Ananunua kisha baada ya hapo anakupa pesa. Lakini sasa hivi mtu anajikuta anaweza kauza kama hata single, hata moja kama ile, ili mradi tu mtu anaweza akaichukua kwa sababu tayari inakuwa imeiti, kwa sababu ile ni kasida ambayo imeiti sana. Kwa hiyo mtu anaweza akainunua yenyewe ikawa katika miliki yake yeye. Sasa akaweka mikakati yake yeye ambayo itakayomuingizia kwa upande wake yeye sasa. Kama sababu isitoshe sio tena tunakimbilia katika mwezi wa Ramadhani, kwa unakuta mtu anaweza kufanya hivyo ili mradi akiamini kwamba jamii atakayotengeneza itafaidika sana kupitia ile pale.
Sasa hivi hakuna utaratibu maalum ambao kwamba utaratibu ni wa mauziano. Hakuna mtu anaweza akaipenda kitu tu mwenyewe akakufuata, bwana mimi naomba hii hapa ni mie, labda nitakuwa na utaratibu fulani hivi na hivi ikawa hivyo. Lakini sasa siwezi jua yeye kwa upande wake yeye alitumia njia gani mpaka kumshawishi yule mtu akainunua. Umeona katika hilo
Hatimiliki, utaratibu wa kupata hatimiliki kwa kazi yako ukoje?
Au utaratibu upata hatimiliki info ulikopo COSOTA kule na BASATA pale.
Na wewe ulifuata taratibu zote?
Taratibu zote mimi nilizifuata na makaratasi nayo
Oh,
ya usajili wa hiyo kazi.
Maana huyu mtu ameuziwa lakini hana hatimiliki sasa ya hiyo kazi. Maana yake haiwezekaniki kazi moja ikiwa na hatimiliki ya watu wawili.
Mimi na uhakika kwa 100% kwamba hata huyu bwana hatimiliki hiyo hana. Isipokuwa hatimiliki ni nini ndio nayo. Sasa mimi ninachomshangaa huyu mtu aliyenunua hiyo kazi bila kufuata yaani taratibu zilivyo. Maana kila kitu kina utaratibu na hivi vitu je, sio vitu vya kurupukia tu kichwa kichwa. Kwa hiyo mimi binafsi yani kwamba namshangaa sana aliyenunua, lakini pia bado namshangaa Bwana Hafidh kwa sababu ni mtu ambaye mimi binafsi naheshimiana naye, ni mtu ambaye sasa hiki kuchukua hili jambo yani bado linanipa maswali mengi sana tena sana.
Bwana, mimi nikushukuru kwa leo, lakini pia nitakutafuta kwa mara nyingine tena kuweza kulifuatilia hili kwa undani na kuhakikisha basi haki yako inarudi katika mikono salama au inarudi kwa mmiliki halali wa kile ambacho unastahiki kukipata.
Shukrani sana, shukrani sana.
Haya, shukrani, nikutakie kazi njema.
Haya, asante na nyinyi pia. Kheri.
Haya, mtazamaji wa Thamarat TV, bila shaka kumsikia kwa maelezo yake ya awali ndugu yetu Abdulhamid Fanani ambaye nimetoka kuzungumza naye hivi sasa akiwa katika mji kasoro bahari kule Morogoro kuhusiana na kazi yake ya Walia Nini Mwanangu, tuhuma kubwa zikienda kwa Hafidh Ngozi ambaye alimshirikisha katika kazi hiyo, lakini Hafidh ameibeba kama ya kwake na kwenda kuiuza kwa mtu mwingine, japo bado hatujajua mauziano yalikuwaje na imeuzwa kwa kiasi gani. Kikubwa ni wewe kuendelea kuifuatilia Thamarat TV kwa mengi ambayo yatakuwa yanakujia kutoka hapa, lakini hakikisha kwamba mkasa wote huu nitakupatia na mpaka tuweze kujua nini hatima ya hili jambo. Baada ya hapo tutamtafuta Hafidh na aweze kulizungumzia hili kwa upande wake, kwa hichi ambacho anatuhumiwa, lakini pia mnunuaji amewezaje kununua hiki kitu bila kufuata taratibu? Je, hajaona umiliki halali wa huyo mtu na ilikuwa kuwaje mpaka kuweza kufanya mauziano? Alafu baada ya hapo tutajua bwana ama bwana mawili, mabwana hao wawili wataendelea kuishi, je, kufanya kazi pamoja au ndo basi tena washakuwa maadui wa kudumu? Lakini sisi tuwaombee waendelee kufanya kazi pamoja ili tuendelee kupata kila ambacho kinastahiki kutoka katika mioyo yao, wakiendelea kutuongoa na kutukumbusha yale ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza. Langu jina naitwa Omar Salum, makala naitwa Ramazani. Pia kwa wakati mwingine tutakutana hapa hapa kupitia Thamarat TV. Ciao.